What's up, ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel, and today we're gonna study how we're gonna make a reggae beat in a perfect way. Moja kwa moja tutachagua tempo ambayo iko very similar. Tatumia 82. This piano is very good. Unaweza ukaipata hii pia ukihitaji. So maybe tukapata kitu fulani kama mafilimbi filimbi fulani hivi, unajua tena reggae. Tuangalie zile filimbi fulani hivi kama za, yes, za porini. Yes. Punguza hizi ili kusudi ziwe ndogo ndogo, sababu hivi vikiwa vidogo vidogo ndo tunapata ile flavor yenyewe nzuri kabisa. Hivi vikiwa vidogo vidogo, vikiwa kubwa maanake hautapata, kuna kitu hautapata ile tone fulani yenyewe ya reggae. Okay. So tapunguza hizi. Yes. Tutakuja kutafuta, tutafungua tena expand, then tutafuta gitaa fulani kama ya umeme kwa ajili ya kufanya mziki wetu uwe more interest zaidi, yani kupata ile rhythm ambayo maybe itakuwa poa zaidi. Something like this. Yeah, something like this. So baada hapo tutapiga rhythm. Tutapiga rhythm ya guitar. Okay, so baada ya kupata hiyo rhythm ya guitar, tutafuta kitu kama string ambazo zitakuwa zinaitikia hapo mwishoni. Okay. I like that. So baada ya hapo tutakuja kutafuta expand kwenye upande wa pairs hizi hapa. Let's get to the drums ili tupate vibe zaidi. Na drums za reggae bana waga zinahitaji ustaarabu kidogo. So I have that reggae instrument, yeah. Okay, hizi ni reggaeton. Okay. Watu angalie zile nyembamba kidogo. Okay. Tumia hii. Let's use this. Cut up. I like that.
Kwenye kiki. I like that. So let's go to the percussion. Itabidi tupate the best quality ya snare kabisa. Yeah, like this. Wow, let's go. Wewe. Okay, after hapo, let's get to the bass. Let's get to the bass right now. Hapo bass za reggae lazima ziimbe tu. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. So I like that. So baada ya hapo something like that. Tusikize. Okay. Wow, I like that. Watu tutoe drums. Baadhi ya vitu tuone. Yeah, something like that. Let's do this. Jaribu kutengeneza intro ambayo ita make sense maybe. Reggae man. Saxophone. Okay, so baada ya beat yangu kuipanga kama hivyo, kinachofuata hapa bwana, hakuna sehemu ambako nime mix hii kitu bana. So tutakwenda kubalance tu vitu kidogo. So let's pan this left and right. Let's cut the ping pong delay and nitapunguza kidogo hiyo. Ya kidogo left, punguza kidogo, okay. Itapunguza. Okay, tupani kidogo.
Okay, hii tutatumia Burn House. Let's cut this. Tapunguza kidogo high. Sauti kidogo. Okay. Kiki tutaacha kama ilivyo. Snare itia kidogo reverb. Unajua tena hiyo ni snare reggae, kwa hapa lazima iwe na reverb. Where is the reverb, man? Okay. So tutapunguza kidogo. So let's cut the high. Maybe I don't like the high. Pendi high kwenye hii bass. Of course. Kwa utaikata kwa kutumia B filter. Don't like the high. Okay. Then hii tuta reduce kidogo. Nimepunguza hapo kwa sababu isipambane sana na kiki. Okay. Let's listen. Okay. Tuongeze hii IRC yetu kidogo. Tuongeze kidogo reverb. High kidogo. So maybe tunaweza tukaboost beat yetu kidogo hapo. Let's boost kidogo. Yeah, let's go.
Okay. Thanks for watching me bwana. Mimi naitwa Talent kabisa kabisa kabisa, nasema asante kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi sina ziada bwana. Kama hiki kidogo nilichokuandalia kimekusaidia kwa namna moja au nyingine, basi Mungu akubariki sana. Na hapa ni vitu vichache tu ambavyo nimevipiga katika sehemu ya reggae, lakini reggae na uwezo wa kupiga vitu vingi na sehemu nyingi sana ya kupiga vifaa vingine vya muziki. Unaelewa? Unaelewa? Lakini cha msingi ni kwamba vitu vingine utakuwa upigi kwa kufuata akili yako mwenyewe. Yaani siwezi nikapiga kila kitu kwa sababu kila mtu anakuwa na design yake ya upigaji. Kwa hiyo mwenyewe unazingatia unahitaji nini. Kwa hii ni frame ambayo unaweza ukaipiga producer yote yule, lakini vitu vingine vya kuongezea ukajiongeza mwenyewe. Ni mbaya sana mwalimu kuelekeza kila kitu kwa sababu feeling zinakuja tofauti tofauti kwa kila mtu kutegemea na beat jinsi anavyopiga. Kwa hizi ni basic needs ambazo unapaswa kuzitumia katika muziki wa reggae ili kusudi uweze kupata mwanzo mzuri na umalizie vizuri. Mimi ndio Talent. Kama unahitaji darasa langu, basi fika katika ofisi zangu ambazo ziko Dar es Salaam, napatikana Kimara, kupitia namba ambazo ziko hapo chini ya kioo chako, angalia na utaziona. Kama uko nje ya Tanzania na nje ya Dar es Salaam, yani namaanisha Mwanza, Tabora, mikoa yote ile ya Tanzania, basi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia hizo namba zangu ambazo ziko hapo chini, ukanipata WhatsApp na nikakufundisha kupitia online. Na kama upo Marekani, upo Texas, upo South Africa, Zimbabwe, Kenya, popote pale unaweza ukajoin pia katika darasa langu ambao pia nafundisha online kutokana na ratiba ya mwanafunzi wangu. Ila kama pia unahitaji plugin, sample, dose, kitu chochote kile, ushauri wa kitu chochote kile, unaweza kuwasiliana na mimi pia nikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Ila hapo chini katika description kuna link ya group la WhatsApp, unaweza kujoin na kujiunga na wenzio kwa ajili ya kupeana updates nyingi na kushauriana katika mambo mengi ya msingi yanayotokana na production. So mimi sina ziada bana, nikuone katika video inayofuata. Bye bye.